Ya kwamba mambo yako inabadilika kwa sababu hunukii vile inafaa, hunukii vile unafaa na hunuki vile inastahili. Umepewa miaka mingi ya kuishi, lakini hakuna kufaulu. Umepewa miaka mingi ya kuishi, lakini mwisho wa maneno yote ni kuanguka kwako. Kila kitu kinakukuta. Ruto akitaka kubomoa manyumba za mto inakukuta. Korona ikikuja pia inakupata. Watu wakishuka chini kibiashara unashuka tu. Magonjwa yote ikiamuka inakukuta tu. Jiulize tu swali moja, ni nini ama ulikosea nani? Lakini niko hapa na habari njema pia ya kwamba ni ibada hujawahi fanyiwa, ibada hujawahi fanyiwa ya kubadilisha vile huwa unanuka na unukie, uwe na harufu ya kuvutia. Unahitaji ndoa lakini huipati. Yule mwanaume mnapatana na yeye, mnaenda hivyo anakuacha. Wewe ni msafi, unaongea vizuri, lakini haunukii mtu wa kuolewa, haunukii mtu wa kuolewa. Niamini ama usiniamini, una maono na una vision. Kuongea kwako unaongeanga vizuri na maono, mpaka watu wanakujua ya kwamba wewe ni mwongo, lakini unapoenda kufikia pale ndiposa maono yako ifunguke ikubariki, unakuta yote imeishia hivyo, kwa sababu hunukii kile ambacho unatafuta. Maandiko inasema nini katika kitabu cha Genesis 27? Genesis 27. Ikafika pahali Isaka akataka kubariki Esau. Maandiko inasema ya kwamba mama yake Rebeka akasikia. Aliposikia kwamba huyu Esau anapewa baraka yote, akachinja kondoo na kisha akamfika mtoto wake Yakobo, akamwambia, kimbia sana kwa baba yako na kisha mwambie, "Papa, nimekuja na nimekuja na nimekuletea chakula." Na akamwambia, "Baba, sasa nibariki." Akaenda pale mbio kwa baba yake akamwambia, ni mimi nimekuja. Akasema, ninasikia sauti ni kama ya Yakobo. Akamwambia, karibia tu karibu nisikie kama ni Esau. Maandiko inasema kwamba akamnusia. Aliponusia akasema, ni kweli huyu ananuka Esau, lakini alikuweko Yakobo. Nataka kumaanisha namna hivi, kama si mama yake alimfanyia hii ibada, hangepokea baraka, maana alibarikiwa, alimiminiwa baraka za kukubalika kila pahali endapo, kila pahali endapo. Kama si hii ibada alifanyiwa na mama yake, angepata hizo baraka zao alikuweko nazo. Nataka kumaanisha namna hivi, baraka is a spiritual blessing, is a spiritual, ni kitu ambacho kina move, kinakufuata. Ukienda milimani kinakufuata, ukienda mashambani kinakufuata, ukienda kwa mitaa kinakufuata. Baraka, baraka. Na ukiwa mbarikiwa hata kwingine huwezi pata maovu, huwezi pata mikosi, sababu inakutafuta inakukosa, inakukosa. So kile unahitaji katika maisha yako, unahitaji ibada ambayo utafanyiwa, ibada ambayo utafanyiwa ya kuvikwa vazi za baraka. Umeelewa? Kuna ibada iko nimeiandaa mimi mwenyewe kama nabii wa Mungu. Bwana akanena na mimi akaniambia kwamba kuna watu ambao nataka kubariki na nibariki maisha yao, lakini hawajielewi pahali walipo. Wamefunikwa na harufu za kushindwa, harufu za mauti, harufu za ushirikina, harufu za divorce, harufu za separation, harufu za umasikini. Wamefunikwa na harufu tofauti ambazo wanapoenda kukaribia baraka zao, basi baraka zinawaondokea. Kuna mtu ambaye anahitaji kazi katika ofisi, lakini haiwezi akaipata kwa sababu anapoenda kuuliza kazi mahali pale, basi ananukia harufu ambao haistahili katika mtu ambaye anafaa kuwa kwa ofisi. My friend, nitafute, nitafute pahali niko, nikufanyie hiyo ibada ya kukubadilishia. Nitakuondolea hiyo harufu ambayo imetuma wewe unanukia vibaya. Unakuta ya kwamba uko na mume na wewe ni msafi mama, lakini katika ile ndoa hakuna furaha.
Mwanaume wako hakupendi, hana furaha na wewe, kwa sababu hunukii mtu ambaye ni wa ndoa, hunukii mama wa kindoa, unanukia mama ambaye ni kahaba. Lakini hii ibada ambayo nitakufanyia, mimi najua kwamba itabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, itabadilisha ndoa yako. Ni watoto hamsikizani, lakini hakuna kitu ambacho mmewahi fanyiana. Leo hii nataka kumwambia kwamba ni ibada hujawahi fanyiwa. Ibada hiyo ambayo ukifanyiwa mambo yote inaingiana. Ni ibada za aina hii, jambo lolote ambalo limekulemea, mambo yoyote ambayo yamekulemea, mahali fulani ambapo unataka kufikia, promotion yoyote ambayo unahitaji lakini haujaiona, umeikosa kwa sababu ya vile unavyonukia, unahitaji kubadilishwa. Ni kama vile unaonanga tu wamama wanaenda katika pahali kunauzwa mafuta, ananua hii mafuta ya mguu, anunua mafuta ya kichwa, anunua na hii ingine. Hata katika ulimwengu wa rohoni kuna harufu ambao unafaa, unawekwa na nabii wa Mungu, anakutia hiyo harufu. Ukipata hiyo harufu, basi unaenda ukinukia baraka. Kila pahali unaenda unakubalika. Ukienda kwa ofisi unakubalika, ukiekelea biashara zinakubalika, yani kila mambo yote inakubalika. Kwenye ndoa pia unakubalika. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nitafuta pahali ambapo nitakuonyesha ya kwamba nitafanyia hiyo ibada. Ninajua Mungu huyu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mambo yako itabadilika in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kutoka leo wewe si wa kawaida, wewe si wa kawaida. Kutoka leo wewe si wa kawaida, maana utapokea roho itakayokubadilisha. May God bless you. May God bless you.